Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, utusamehe na kututakasa maovu yetu yote na utufanye kuwa weupe hata zaidi kuliko theluji. Utufundishe njia zako na hasa hizi kweli za milele ambazo zinazidi kuja kwetu siku kwa siku. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Somo la 418 lenye kichwa kinachosema Mungu na Yesu ni wa kiini kile kile, anasema Ellen G. White, yani same essence same substance. Fungu la maandiko linatoka katika Yohana 17 mstari wa 3, na Yohana anatuambia hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tuingie moja kwa moja kwenye upembuzi yakinifu. Mungu Baba na mwanawe Kristo ni wa kiini kile kile. Sema hii kafara ndio inafanya mwana anaunganika na ubinadamu. Namba 1, Biblia inasema Mungu ni roho. Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. 2, Biblia inasema kwamba kuna roho mmoja wa milele au roho wa milele, na huyo ndio Mungu mmoja. Basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Waebrania 9:14. Namba 3, nichukue kwamba maneno roho wa milele yanamaanisha roho mmoja wa milele. Namba 4, tuna njia kumkaribia Baba kupitia roho mmoja. Na anasema katika Efeso 2:18 kwamba kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja, na hadi mwisho wote tutakuwa roho mmoja pamoja naye. Namba 5, Mungu ni wa kiini cha roho, kwa maana Mungu ni roho.
Mjumbe wa Mungu anasema hivi, Wayahudi walikuwa hawajapata kama kusikia maneno kama hayo kutoka kwa kinywa cha mwanadamu, na mvuto wa kushurutisha uliandamana nayo, kwani ilionekana kwamba uungu uliangaza ghafla, yani uliflashi kupitia kwa binadamu, kadiri Yesu alivyosema, mimi na Baba yangu tu umoja. Maneno ya Kristo yalikuwa yamejazwa na maana ya kina kadiri alivyotoa madai kwamba yeye na Baba walikuwa kiini kimoja, wakiwa na sifa za kiasili zile zile, Same attributes, divine attributes ambazo ni hafikwi na mauti, ana enzi zote, yuko kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake Roho Mtakatifu, na anajua yote. Hiyo inapatikana katika The Signs of the Times, Novemba 27, 1893, ukurasa wa 54. SDA Bible Commentary Volume 7, ukurasa 437 aya ya 3. 5. Ni kiini kimoja, roho moja ya milele inayofanya washirika wote wa uungu Mungu mmoja. Na ndiyo maana hata sisi mbinguni baada ya kuhuishwa tunakuwa nini? Tunakuwa miungu. Yaani tutakuwa roho moja na Kristo. Namba 6. Yesu na Baba siku zote walikuwa na kiini kimoja, roho moja mtakatifu. 7. Wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation, ubinadamu wa Yesu ulizinga kiini cha Roho wake Mtakatifu na sifa zake za kiasili kama vile kuwepo kila mahali, uweza wa yote na kujua yote. Kwa hiyo alivua Roho wake Mtakatifu kutoka kwa ubinadamu wake na akawa huru kutoka kwa ubinadamu wake, yaani nafsi huru ya tatu kwa mara ya kwanza. Alikufa kwa huyo Roho Mtakatifu wa asili ya kimungu tu milele ili kuunganishwa na ubinadamu milele, yaani aliuachilia uzima wake, naye sasa ameunganishwa na binadamu, na ndiyo kwa mara ya kwanza tukapata nafsi ya tatu katika kafara. 8. Waebrania 7:24 anasema hivi, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao kuhani wake usioondoka. Na mjumbe wa Mungu anasema hivi, akiwa amezingwa na binadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ellen G. White Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135 na Manuscript Release namba 1084. 9. Kuvulishwa huku au divestee, kuvulishwa huku kwa Roho wake Mtakatifu tu kutoka kwenye ubinadamu wake, yaani milele, kulikidhi kiwango kilichopangwa cha agano la Musa. Maana yake Musa alitakiwa kufa na Musa alikuwa kimungu wakati agano lilipofanywa. Kwa hiyo sharti auachilie ule uzima wake ili aweze kutuhuisha. Na mjumbe wa Mungu anatuambia hivi, giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 409. Ili awe mkombozi lazima aje aishi na sisi, apitie adha tunazozipitia na hatimaye aangikwe msalabani na aweze kushinda katika binadamu wake, ili kututhibitisha kwamba hata sisi tukimtegemea Roho wake tutashinda kama alivyoshinda. 10. Ni nini kilichokuwa kiwango kilichopangwa kama kafara?
Ilikuwa ni mauti ya Musia, death of the testator. Je, Musia alikufaje kabla ya msalaba, kabla ya kuwa mkombozi wetu msalabani? Alitoa kafara gani? Kwa kujivua mwenyewe kutoka kwa Roho Mtakatifu wa kimungu tu ili kuunganishwa na ubinadamu milele. Alijitoa kafara kuwa Mungu tu na akafa milele kwa hali ya kuwa na Roho Mtakatifu wa kimungu tu. Kafara hiyo ilikidhi kiwango kilichopangwa cha Musia, kwa maana Musia lazima afe kwa kitu fulani milele, kwani mshahara wa dhambi ni mauti ya milele, sio tu siku tatu mchana usiku kaburini. Yaani shati huu uungu autoe na kisha utoa tayari, hiyo ndiyo malipo. Na ndiyo anasema hakuna aliye na upendo kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Maana yake ni kwamba alitoa uhai wake, uzima wake wa kimungu, Roho Mtakatifu, ili atupatie sisi tusiostahili kwa ajili ya kutuumba upya. 11, Paulo anatuambia hivi, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Ni Waebrania 9:16 na 17. 12, ikiwa Yesu hakufa kwa kitu fulani milele, upatanisho wake haungekuwa na nguvu hata kidogo wakati akiendelea kuishi. Yaani hata baba anapokuwa ameandika wosia, hatuwezi kwenda kuchukua magari aliyo nayo na nyumba alizo nazo mpaka kwanza afe. Tukishahakikisha kwamba amekufa, basi ndio tubaki kujimwambafai na ule utajiri aliyotuachia. Asema hangekuwa na upatanisho. Unasikia? Yaani kama asingekuwa amekufa hakungekuwa na upatanisho. Hapa ndipo fundisho la Utatu Mtakatifu linakuwa mpinga Kristo, linapita hii kafara muhimu kabla ya msalaba ya kuzaliwa katika sura nyingine katika patakatifu pa mbinguni. Ilikuwa ni kwa kafara hiyo ya kabla ya msalaba ndipo Kristo alipofanya upatanisho wa milele kwa ajili ya dhambi kwa kufa milele kwa hali yake ya kuwa tu ya uungu na kuurithisha uzima huo, nafsi ya uzima wake, Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu kwetu, kama zawadi njema sana ya juu zaidi kwa ajili ya kumuhuisha mwanadamu ili kurudi katika sura ya Mungu na kwa ajili ya kututia nguvu katika kushinda dhambi. Yaani kusudi la Roho wake Mtakatifu ni kutuumba upya, to create us, na ilifanyika siku ya Ijumaa kama vile mwanadamu alivyoumbwa siku ya Ijumaa, siku ya sita tayari na ukombozi ulifanyika siku ya sita ili kumuumba upya mwanadamu. 13, fundisho la Utatu Mtakatifu linasema kwamba Roho Mtakatifu daima alikuwepo akiwa nafsi ya tatu bila kafara hii, wakati ambapo nafsi ya tatu ilikuwa hivyo kwa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine katika patakatifu pa mbinguni, ikikidhi kiwango kilichopangwa cha kafara, yaani kufa kwa kitu fulani milele, yaani kuwepo kwake hapo awali kama Roho Mtakatifu wa kimungu tu. Kuzinga kwa hiari huo uwepo wa uungu tu kwa ubinadamu milele ilikuwa ni kafara ya kafara zote, na ndiyo kafara iliyo bora, maana hiyo ni tiba kwa ajili ya dhambi. Ilikuwa ni zawadi njema sana ya juu zaidi ambayo mbingu zingepata kutoa, anasema Ellen White. 14, anasema yeye, yani Kristo, aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages, ukurasa wa 25. Wakorinto wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54, Tito 3:5 na 6. Ni mauti gani ilikuwa yetu? Ni mauti ya milele. Kristo alichukua mauti hiyo wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation mbinguni, Na alitoa uzima wake wa milele wa kimungu wa Roho Mtakatifu kwetu ili tuweze kushinda tamaa ya ulimwengu na kufanywa upya kwa uumbaji wetu wa asili kwa mfano wake. Fundisho la Utatu Mtakatifu la Rumi linapuuza kabisa upatanisho huu muhimu wa kuzaliwa katika sura nyingine, ambao ulikidhi kiwango kilichopangwa cha kafara kabla ya tendo la ukombozi msalabani la kuchukua dhambi zetu zote juu yake. Sioko jamani? Yaani maana ya Utatu Mtakatifu ni atonement gone, sanctuary gone. Ukiona Wasabato wameweka hilo fundisho la Utatu Mtakatifu, manake hata hiyo wanayosema kwamba eti fundisho la hema takatifu is just a paradox, ni kinimacho danganya toto jinga. Namba 15, Petro anatuambia hivi: tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. 16, mjumbe wa Mungu anasema hivi: Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu au msaidizi huyu ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake. Pasipo Roho Mtakatifu kanisa haliwezi kwenda popote. Nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, regenerating agent, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake. Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42. Bila kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya patakatifu pa mbinguni ambayo ilitupatia sisi Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake kabla ya msalaba, kafara ya msalabani isingekuwa na maana yoyote, kwa sababu kusingekuwa na nguvu ya kutuzuia tusitende dhambi. Fundisho la Utatu Mtakatifu la Rumi linabatilisha kabisa hiyo kafara ya patakatifu pa mbinguni kabla ya msalaba, kwa kufundisha kwamba Roho Mtakatifu siku zote alikuwepo kama nafsi ya tatu. Yaani hivyo tu, hakuna kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya nafsi ya muhusia ya uzima wake kama zawadi njema sana ya juu zaidi kwa mwanadamu ambayo kwayo anawezeshwa kuishinda dhambi. Yaani wana utatu ni wampinga Kristo, maana hawawezi kuacha kutenda dhambi. Theolojia yao ni tenda dhambi ukumbuke kutubu. Kwa hiyo wataendelea kutenda dhambi na kutubu, hakuna cha asubuhi. Na hivi ndivyo fundisho la Utatu Mtakatifu kama nadharia au mizimu ya mwanadamu linalotoka Rumi linavyofagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo, kwa sababu halitambui kafara iliyo njema ya juu zaidi ambayo mbingu zingepata kutoa. Wanakazana msalaba, msalaba, msalaba. Sawa, unaimba msalaba asubuhi na jioni, umeacha kutenda dhambi? Na huwezi kuacha kutenda dhambi mpaka umejua siri ya kuacha kutenda dhambi, yaani kwamba Kristo alinifia, alitoa uzima wake. Uzima uko pale, lakini kama hujauchukua huwezi kutokamo. Na hapa mjumbe wa Mungu anasema kwamba nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu, mkuu wa nguvu za uovu anaweza kuzuiwa tu na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, yaani Roho Mtakatifu.
Special Testimonies Series A namba 10 kurasa wa 37 ya mwaka 1897. Fungu la Biblia ni Matendo 3:26 ambapo anasema Mungu akisha kumfufua mwanawe Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza. Siku ya Pentekoste anamtuma kwetu kwanza. Ni Yesu ambaye ana alama za misumari anakuja kwetu? Hasha, ni uzima wake, Holy Ghost, survival of Christ, ndiyo anakuja katika mioyo yetu ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Matendo 3:26. Ni Roho Mtakatifu wa Yesu anayetuma kwetu ili kumgeuza kila mmoja wetu kutoka katika maovu yetu. Damu ya Kalvari ni ya mwanadamu, sawa, ilitukomboa, lakini chukua damu hiyo nyekundu, takasa dhambi. Dhambi kwanza yenyewe wala huwezi, yani dhambi iko moyoni. Chukua hiyo damu, sijui utamwagiliaje kusafisha. Kwa hiyo kinachotakasa damu ya Kalvari inatukomboa, lakini damu ya kunyunyiza, the blood of sprinkling, ndiyo hiyo inatakasa dhambi zetu. Anasema kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo ilikuwa ni tendo la kujitoa nafsi. Maisha yake yalikuwa ni ya kujikana nafsi daima. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia ya Kristo. Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba, hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Selected Messages Volume 2 kurasa 185. Bila kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya patakatifu pa mbinguni, kusingekuwa na upatanisho, na hivyo kupelekea patakatifu au upatanisho kutoweka, kama vile nadharia ya Kellogg ilivyofanya katika Alfa ya Uasi. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, hema takatifu imetoweka, upatanisho umetoweka pia, yani sanctuary gone, atonement gone. Yani ukachukua Utatu Mtakatifu na matawi yake ya uasi, nafsi mbili, nafsi moja, Mungu wa tatu, yote hayo maana yake ni sanctuary gone, atonement gone. Fundisho lolote la uongo linalokataa kafara, hilo ni mpinga Kristo, ni shetani mwenyewe. Anasema hivi, katika taswira iliyopitishwa mbele yangu niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa misionari wa tiba, Kellogg na kundi lake. Ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wanaangalia wakikaza macho kwa kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutofahamu. Hata sasa hivi wanashadidia Utatu Mtakatifu, wanaangalia hivi, Ted Wilson, hey, kuna Mungu watatu. Yani ile spiritual discernment, jicho la kiroho hawana. Msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa kwa maombi mengi, kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko, ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. Hema takatifu ilikuwa imeondolewa na upatanisho ulikuwa umeondolewa pia. The Upward Look, ukurasa wa 152. Hivyo ndivyo fundisho la Utatu Mtakatifu linavyofanya. Fundisho la Utatu Mtakatifu ni shetani mwenyewe pinga Kristo, kwa sababu linakukataza usiweze kupata faida, manufaa ya kafara ambayo Kristo ameitoa. Huhesabu kuwa patakatifu au patanisho vimetoweka, na hivyo kuharibu uchumi mzima wa Kikristo, kwa sababu halifundishi kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine iliyokidhi kiwango kilichopangwa cha kafara ambacho ni mauti ya Musia kwa kitu fulani milele, yani zile three omnis. Bila hiyo zawadi iliyo njema sana ya juu zaidi, kafara ya Roho Mtakatifu wa Kristo, nafsi ya uzima wake, hatungeweza kushinda, hivyo wote tungepotea. Kafara ya milele kama nafsi ya kimungu tu.
Mjumbe wa Mungu anasema hivi, mtume angevuta usikivu wetu kutoka kwetu wenyewe kwenda kwa mwanzilishi wa wokovu wetu. Anaweka mbele yetu asili zake mbili, asili zake mbili, two expressions, ya kimungu na ya kibinadamu. Ya kibinadamu ndiyo hiyo tunaita mwana wa mtu au mwana wa Adamu, na ya kimungu ndiyo hiyo tunaita mwana wa Mungu. Tuko pamoja jamani? Ya kimungu na kibinadamu, yani Kristo yuabeba nafsi hizi mbili. Kwa hiari alitoa asili ya ubinadamu. Ilikuwa ni tendo lake mwenyewe na kwa ukubali wake mwenyewe. Aliuvalisha uungu wake kwa ubinadamu. Alikuwa bado tu ni Mungu, lakini hakuonekana kama Mungu. Alifunika udhihirisho wa uungu uliokuwa umeamuru kusujudiwa na kuvuta ulimwengu kumsujudu Mungu. Alikuwa Mungu wakati akiwa duniani, lakini alijivua mwenyewe namna ya Mungu na mahali pake akachukua namna ya mwanadamu. Alitembea duniani kama mwanadamu. Kwa ajili yetu alikuwa maskini, ili kwamba sisi kupitia umaskini wake tuweze kufanywa matajiri. Aliweka kando utukufu wake na ukuu. Alikuwa Mungu, lakini utukufu wa namna ya Mungu kwa kitambo aliuachilia. Alibeba dhambi za ulimwengu na kustahimili adhabu iliyoviringika kama mlima juu ya nafsi yake ya kimungu. Alisalimisha uzima wake kuwa kafara ili mwanadamu asiangamie milele. Alikufa sio kwa kulazimishwa kufa, lakini kwa utashi wake mwenyewe. Ellen G. White, SDA Bible Commentary, Volume 7, kurasa 446, aya ya kwanza. Utukufu wa namna ya Mungu unarejelea utukufu aliyoshiriki na Baba kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Anapata tena utukufu huo au sifa au ibada, lakini ubinadamu wake wa milele unazinga Roho wake Mtakatifu tu wa kuwa milele. Ndiyo maana ilimlazimu kuomba kwa Baba ili atume Roho Mtakatifu kwetu. Alishamtoa, hamiliki tena. Wewe ukishaandika mirathi alafu kamkabidhi mtu kusimamia mirathi, hutakiwi tena kufufuka na kusema mpe fulani, mpe fulani. Kwa hiyo Yesu Kristo alishakufa kwa uzima wake huo. Ndiyo maana anasema damu yangu damu yako. Ni Baba ndiye anatupatia sisi. Jinsi gani Kristo anaweza kuwa mwanadamu kamili na Mungu kamili? Hakuna anayejua. Lakini hali iliyo hapo juu inategemea ukweli wa Biblia na roho ya unabii. Ellen White anasema tutajifunza swala hili kwa umilele. Kwa hivyo kuna mengi ambayo hatujui. Anasema basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao kuhani wake usioondoka. Kwa hiyo Kristo ataendelea kuwa kuhani wa ufalme wa Mungu milele yote. Mstari wa 25, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana Torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya Torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Waebrania 7:22 hadi 28. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum.
Ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa funikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Cha kwanza, Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, shilingi 16,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa, shilingi 20,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, shilingi 8,000. Na vingine viwili vinafuata kurasa nadhani 600, kati ya 600 hadi 700. Cha kwanza ni kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, cha pili ni uungu. Vinakuja kuunga mkono hiki, yani ukishasoma hicho labda we ushinde kuwa kati ya 140, ni shauri yako. Vile nadhani karibu kila kimoja kitauzwa kwenye karibu 20,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, shilingi 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, shilingi 6,000. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa asili ya Kanisa la Mungu, shilingi 6,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, shilingi 12,000, na ni kwa ajili ya uinjilisti. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7.
Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti kuna za shilingi na kuna dola, zinapita hapo kwenye mtandao. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi, na kama kunako majaliwa, kama kesho ikiwezekana, tunaendelea na somo la 419. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza katika muda wote tulipokuwa tukijifunza hizi kweli za milele, hasa kuhusu kiini cha Baba na mwanawe, kwamba ni kile kile, same essence, same substance. Tunaomba Bwana kweli hizi za milele zikapate kukaa katika mioyo yetu na tukaweza kuzifanyia kazi. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.